Anatafuta vile anafanya handshake na William Samoei Ruto 2027 after election. Rigathi Gachagua
Anatafuta nini?
Anatafuta handshake.
Kwa nini?
After hii election ikiisha. Ungekuwa mwanaume, ungekuja town. Hata kama Raila alikuwa anazunguka, lakini alikuwa anaenda wapi? Anasema siku ya maandamano. We kama si muoga, kazi yako ni kuficha tu mkia kwa boxer, unagwama kule Nyeri. Si ungekuja hiyo maandamano? Mbona unafungia Wakikuyu huko? Juu unajua biashara zenye ziko town ni za Wakikuyu, wasikuja wakaharibu. Maandamano yenye inakuja, Wakikuyu waandamanie huko kwao, wasikuja hapa Nairobi. Alafu nakuja mtu mwingine ananiambia ati Wakikuyu, Rigathi Gachagua anatuambia ati Wakikuyu ndio wameshika uchumi ya hii nchi. Sasa vitu zikiharibika wao ndio wanaumia. Kwani kuulize, tangu lini Mkikuyu akakuwa na kampuni imeandika watu more than 2000 wenye sisi tunaenda tunafanya hapo, kama si Wahindi wameshika uchumi ya hii nchi? Kama Rigathi Gachagua ako serious, anakuja maandamano, kama anajua kweli biashara zao zina kumaanisha sisi wenye tunaenda kazi ya Wahindi, sisi ndio tunalisha Wahindi, tunalisha Wakikuyu, tunalipa rent, biashara zao sisi kama tawe. Nataka kusema hivi, leo ilikuwa ni siku ya maandamano na mwenye alikuwa ametangaza hiyo maandamano alikuwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akajua maandamano ya Nairobi awezane nayo, yaka akapeleka Mathira huko ifanyike huko. Akajua hii Nairobi watu wenye wanakaa wengi sana ni Wajaluo na Waluhya na Wakisii. Sasa akaona hao ndio ataacha Nairobi, yeye aende kule Mathira na Nyeri afanye maandamano. Alafu kitu amenishangaza, anaenda anafunga barabara ile magari kutoka Nairobi, kutoka kule kwao ikikuja Nairobi, akafunga barabara.
Amezuia watu wake.
Anazuia watu wako. Kama wewe unapiganga mdomo, mimi nasemanga mimi ni one term na mimi ni tawe. Lakini ukiniambia maneno ya Rigathi Gachagua, mimi nakwambia Rigathi Gachagua ni ule mtu leo hii bila kuficha, kama leo hajajitokelezea town,
Ni muoga.
Rigathi Gachagua ni ule mtu Dorcas anaweza kuliwa na Ruto na aitishe maandamano. Hiyo ni kitu yenye iko. Mafuta imepanda. Mimi kwanza, mimi sina gari, sina pikipiki. Kitu ya kwanza, watu wenye walikuwa nafaa waandamane wa kwanza, hao watu wa matatu. Ruto akatuambia pikipiki inatumia nini? Mafuta ya taa. Pia wangeenda kwa barabara waulize waseme mafuta ya taa irudi chini, irudi chini. Rigathi Gachagua akatuambia amepatia Ruto 7 day. Akasahau alituambia Tuesday ni maandamano. Yaka amepanga ya sasa amefungia Wakikuyu huko wasitoke, wasikuje town, amefungia Wakikuyu. Sasa sisi wajinga, sisi tuende kwa barabara juu ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua na masapota wako wanataiwa na kuita ati wewe ndio Yesu Kristo, ati wewe sasa unatabiri. Ati ukitabiri kitu inafanyika. Si ati unatabiri kitu inafanyika. Wewe uko kwa government. Kuna wenye wanakutolea siku wanakuambia ende useme hii, unasema. Alafu nakuja kutuambia ati kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, ulikuwa dio, umeitwa Mau Mau, ungekuwa mwanaume, ungekuja town. Hata kama Raila alikuwa anazunguka, lakini alikuwa anaenda wapi? Anasema siku ya maandamano. We kama si muoga, kazi yako ni kuficha tu mkia kwa boxer, unagwama kule Nyeri. Si ungekuja hiyo maandamano? Mbona unafungia Wakikuyu huko? Juu unajua biashara zenye ziko town ni za Wakikuyu, wasikuja wakaharibu. Maandamano yenye inakuja, Wakikuyu waandamanie huko kwao, wasikuja hapa Nairobi. Alafu nakuja mtu mwingine ananiambia ati Wakikuyu, Rigathi Gachagua anatuambia ati Wakikuyu ndio wameshika uchumi ya hii nchi. Sasa vitu zikiharibika wao ndio wanaumia. Kwani kuulize, tangu lini Mkikuyu akakuwa na kampuni imeandika watu more than 2000 wenye sisi tunaenda tunafanya hapo, kama si Wahindi wameshika uchumi ya hii nchi? Kama Rigathi Gachagua ako serious, Anakuja maandamano kama anajua kweli biashara zao zina kumaanisha sisi wenye tunaenda kazi ya Wahindi, sisi ndio tunalisha Wahindi, tunalisha Wakikuyu, tunalipa rent, biashara zao sisi ndio tunaenda kununua. Tukikataa hakuna kitu hapo. Sasa unamniambia ng'ombe kama hii Ramapithecus ati inazunguka Mount Kenya, ikasema ati mimi William Samoei Ruto ulinitoa kwa serikali, kwa ofisi, lakini huwezi ukanitoa kwa roho za hao watu. Haya, kwa Wakikuyu waja kutoa, Ruto hakukutoa, lakini kwangu Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, mimi nakuambia uko na akili ndogo kama mtoto, na mwenye alikuroga bado ako Mathare, mwenye alikuroga ako bado Mathare. Mimi nikikumbuka vizuri, huyu Rigathi Gachagua anaacha tu William, anaacha tu Dorcas kwa malazi, analala, ampatie morning glory, anaenda State House, anaweka mitego, akapiga marisasi karibu 8 kwa gari ya Raila Amolo Odinga. Leo hii ndiye anaweza kuja kusimama niambie ati nimepatia nani Ruto 7 days ati akuwa ameshukisha mafuta. Mimi niko one time, lakini nikikumbuka Rigathi Gachagua alikuwa anafanya mpaka ananiambia ako na share, ako na share, wako na share. Sasa hii mmeshiwa power, mnakuja kuniambia mimi niende maandamano ya Rigathi Gachagua.
Kwa hivyo nauliza wewe ndugu yangu, unajaribu kusema ya kwamba Rigathi Gachagua amefungia Wakikuyu kule na yeye hawezi toka nje?
Rigathi Gachagua kwa ukweli amefungia Wakikuyu kule, na yeye mwenyewe naomba Ruto, hata hiyo news nione asubuhi, nione jioni, ati walituma JSU wakaenda wakamfungia pia yeye kwa nyumba.
Kwa hivyo hakuna maandamano inaendelea pale town.
Town maandamano yenye iko pale, waje nikwambie, wale vijana wame lose hope na ni wale watu wezi.
Kwa hivyo watu Wajaluo na Waluhya na Wakamba na wengine wenye wako town wameenda tu kuloot wala kuchukua haki yao.
Mtu kama Mjaluo, Muluya na Mkamba na Mkisii, kama hii maandamano ingekuwa, ungesikia Kisumu kuna maandamano, ungesikia Kisii kuna maandamano, ungesikia nini hapa town Wajaluo wametoka Mathare, Kibera na wametoka paka huku Kayole, wameenda maandamano. Lakini niambie saa hii maandamano gani yenye imefanyika ile yenye iko na ile impact kama ile yenye ya Raila Amolo Odinga? Uniambie wale wenye wameenda huko ni wale wenye sasa, wacha nikwambie, wale wenye Rigathi wana support Rigathi Gachagua wakisema Rigathi Gachagua ni Yesu, Rigathi Gachagua ana profit vitu na zinaonekana. Na ni wale watu wenye wameenda tu waonyeshe mwili masapota wake, alafu baadaye wanatumiwa kitu kwa simu, na si watumiwi pesa mingi, wanatumiwa kitu kama ngiri moja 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 moja.
Na inasemekana Wakikuyu ni waoga, hawezi enda maandamano. Sasa wenye wako town ni akina nani?
Ndio nakwambia wale wenye wako town ni masapota wa Rigathi Gachagua wenye unaonanga mpaka huko Jacaranda.
Okay.
Wale ndio wako huko. Lakini Mkikuyu tu mwenye ako na akili timamu aache kuuza dawa ya mende, ya panya, awache kuuza hizo vitu zake. Hata anatoka anaenda ati town kwenda kunini, kwenda maandamano. Hakuna. Hao watu wanatumia sisi Wajaluo na Waluya kuenda hiyo maandamano.
Na hii maandamano ya leo, polisi, amri mkuu wa polisi walimjulisha ama waliamua tu?
Bwana, hata Ganja mwenyewe alisema vizuri, na ule nini, ule mkuu wa polisi hapa Nairobi alikuwa huyo sijui ni Salim ama nani huyo Salim akasema vizuri, hii maandamano yenye inakuja si maandamano hala. Hii maandamano hakuna mahali imekubalika. Na Rigathi Gachagua vile alijua imesemekana hivyo, ndio kwa sababu aliogopa. Akasema aweza akakanyaga huko. Juu alijua anaweza either apigwe wanilege ama apelekwe City Mortuary na arudishwe akipelekwa Madera. Ndio kwa sababu aliogopa. Akachukua masapota wake. Utawaona tu leo tu, ngoja tu utaona hapa Jacaranda. Utasikia tulikuwa maandamano. Utasikia tu leo. Na nini? Utakuja kuniambia tu bwana umesema, ulisema ukweli. Utaona hapa. Watakwambia tulikuwa maandamano. Na hiyo maandamano si ati walikuwa maandamano, wameenda kupeleka tu sura juu CCTV ziko town, zile kamera ziwaone. Na wapeleke wale mabloka media zao zile za nini, waanze kuwaonyesha nimeona mtu fulani ndio huyu, nimeona mtu fulani ndio huyu. Lakini ukweli watu wenye, hakuna mtu mwenye ameenda maandamano juu ya mafuta. Rigathi Gachagua vizuri, ameona vizuri. Imekuwa juzi akiwa na umbwa.
Ile juzi amekuwa na umbwa mpaka Citizen, naona Citizen umbwa imebebwa. Anaongea maneno ya mafuta amepatia ni Ruto 7 days. Na nani Opiyo Wandayi anaongea mpaka satellite inaonyesha vita zenye zinaendelea wapi? Kule Iran na Israel. Juu ya hii mafuta. Mimi sikatai, mimi ni mtu wa one term. Lakini nikuulize, wewe uone tu, hata wewe kama wetu unaangalia vizuri. Hii mafuta inatoka hapa Kenya ama inatoka nje ya nchi?
Nje ya nchi.
Na sasa unakuniambia Rigathi Gachagua haoni?
Anajua.
Sasa najua. Mbona anataka kubeba watu ujinga
Watu wa Kenya wasiwekwe ya kwamba waende maandamano yenye sio wao. Jaluo na Mluhya na Mkisii na Mkamba kwanza hawana gari ambayo wanatumianga mafuta.
na Mkamba?
Magari mingi inaendanga pale ya Mlima Kenya, hao ndio wako na gari, lakini wao ndio sasa wanasema wameshikilia uchumi, lakini kulingana na idadi yenye iko Kenya, hawa makabila zingine ndio wanalipa ushuru zaidi.
Sasa hapo.
Ushuru inalipwa hivi baba, we ukienda mijengo unalipwa 600, unarudi unanunua mboga, unatumia fare kwenda na kurudi. Unaona, hata ikifika siku ya kanisa, pengine pasta wako ni nani wewe?
Mimi maneno ya pasta hapo
Unaona, so unapeleka pesa, pesa yote inabaki hapa hapa hapa. Unaona, ni idadi kidogo yenye ni yako.
inabaki kwa mikono.
Kwa hivyo tuweke mambo sawasawa. Rigathi Gachagua angeamua ya kwamba aone vile anaweza kaa chini na William, hata kama alitolewa kwa serikali, akuje polepole amwambie bwana, nilikuwa sorry, lakini kulingana na sahii nishajua ya kwamba nilikosea hivi, lakini tuende hivi. Alafu kitu ya mwisho kabisa, kulingana na maoni yangu, maandamano mzuri wangefanya hivi, waende wakate kura, wachukue jukumu ya kuwa ready na card. Kama Ruto ni mbaya kwao, waweke voting ya kutosha, hiyo ndio itasikika. Lakini hii kelele mingi kuruka hapa na pale haiwezekani.
Haya, acha tumalizie na ndugu yetu hapa.
Baba alijaribu yote,
Haya, mimi namalizia hivi vile ndugu amesema. Mimi namalizia hivi. Nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua, hii maandamano yenye unaona Rigathi Gachagua anaitisha akiitisha. Rigathi Gachagua haja yake ni moja tu. Anatafuta vile anafanya handshake na William Samoei Ruto 2027 after election.
Rudia.
Rigathi Gachagua
anatafuta nini?
anatafuta handshake after hii election ikiisha.
Kwa nini?
Afanye handshake, aende kwa meza, wa negotiate na William Samoei Ruto. Juu anajua anang'ang'ana pale Mount Kenya, ndio pale anakaa sana, akuwe na ma MP wengi. Akishakuwa na wale MP, akuje ang'ang'ane, akiingie na mlango ya nyuma. Yeye hataingia, hata sasa ataingia na choo ya William Samoei Ruto anaenda. Ataingia na hiyo. Akishaingia wafanye handshake na William Samoei Ruto, ngoja.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na William Samoei Ruto akuje atafutiwe nini? Atafutiwe nafasi ya watu wake. Akishatafutiwa nafasi ya watu wake, hao wenye wanabika mtomo hapa ground watapata nini? Watapata nini? Hiyo ndio swali mjiulize. Watapata nini? Ndio kwa sababu unaona nani Rigathi Gachagua anaitisha tu maandamano hata yenye anajua vizuri vile dunia inaendelea, yeye anaitisha tu. Sasa mimi mtu wa one term nitaendelea kusema ati Rigathi Gachagua ni mtu mzuri? Hata tu kama tu uko na akili timamu, huyu mtu vitu zenye anafanya, si hata anatafuta nini? Anatafuta handshake. Si ni handshake anatafuta? Na unajua aje usiku huyu mtu anaongea na William Samoei Ruto?
Haya, shukrani baba.